Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification. Ni kombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu hayo ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, basi zitakufikia hapo papo hapo ulipo bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida, leo nataka nikusogezee listi ya mastaa waliopiga pesa nyingi za usajili, lakini pia na posho. Naam, ni kwamba kipindi kama hiki cha dirisha dogo la usajili ambao kwa sasa kimeangukia kwenye msimu wa sikukuu, baadhi ya wachezaji wa ligi kuu bara wanaishi katika mazingira mazuri kutokana na pesa ambazo wamevuta katika usajili wao pamoja na posho mbalimbali. Kupitia gazeti la Mwanaspoti likishirikiana nasi Talent Online TV linakuletea baadhi tu ya mastaa ambao wamevuta pesa ya maana katika sajili zao, lakini pia posho ambazo wanaendelea kuchukua kutokana na timu zao kuibuka na matokeo mazuri katika michezo mbalimbali ya ligi kuu bara pamoja na michuano mingine. Tukianza na Bernardo Morrison, ni kwamba winga huyu wa Simba alisajiliwa kwa mbwembwe na alitikisa katika vyombo vya habari, vijiwe vya soka na maeneo mengine mbalimbali akitokea Yanga, na gharama yake ya usajili ilikuwa ni dola za Kimarekani 85,000 ambazo kwa pesa ya Kitanzania inakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 196. Baada ya kuvuta mkwanja huo mrefu wa usajili, tena kimya kimya alionekana kucheza katika kikosi cha Simba mwanzo mwa msimu kama moja ya wachezaji aliyekuwa akifurahisha mashabiki wa kikosi hicho kutokana na mambo ambayo alikuwa anayafanya. Miongoni mwa raha ambazo Morrison alikuwa akiwapa mashabiki na wapenzi wa Simba ni mabao mawili ambayo alifunga dhidi ya Vital O ya Burundi na Namungo katika mechi ya ufunguzi wa msimu, huku akisababisha penati ambayo John Bocco alikwenda kufunga kwa penati. Mabosi wa Simba huwa na utamaduni wa kutoa posho shilingi 300,000 kwa kila mchezaji ambaye amecheza katika mchezo wa ligi ambao ameshinda, 200,000 kwa wale ambao watakuwa benchi lakini hawakuingia shilingi 100,000 kwa wale ambao hawakuwepo hata katika benchi la akiba. Lakini mchezaji mwingine ni Bakari Mwamnyeto ambaye beki wakati wa Yanga usajili wake ulikuwa wa vuta ni kuvute kutokana na kuhitajika na timu tatu kubwa hapa nchini, Simba na Azam, ambao walishindwa kumpata kutokana na pesa ambayo ilikuwa inahitajika na mchezaji mwenyewe pamoja na timu yake Coastal Union ya mjini Tanga. Baada ya ushindani huo wa vigogo, Yanga walifikia makubaliano na mchezaji huyo kutoa shilingi milioni 150 ili kumpa kuweza kupata saini Mwamnyeto ambaye kuna pesa yake alichukua ambayo haikuwa chini ya shilingi milioni 70 na nyingine ilibaki ilikwenda Coastal Union kutokana na alikuwa bado na mkataba wa mwaka mmoja pamoja na wasimamizi wake. Lakini Yanga msimu huu wameamua wakitoa posho kama watashinda. Yanga msimu huu wamekuwa wakitoa posho kama watashinda mechi tatu mfululizo, na wale wachezaji ambao wamecheza ndio wanakuwa katika orodha ya nyota wanaopata kipato kikubwa, na Mwamnyeto akiwa katika orodha hii kuliko wale ambao kuliko wale ambao hawachezaji mara kwa mara kama ilivyo kwa Waziri Junior. Mwingine ni Rally Bwalya ambaye Yanga walikuwa tayari wameshaanza mazungumzo na wakiamini kabla ya msimu huu kuanza watakuwa wamemsajili kiungo huyo kutokea Power Dynamos inayoshiriki ligi kuu ya Zambia, lakini kilichowatokea wapinzani wao Simba wakamalizana na nyota huyo juu kwa juu. Simba walimsajili Bwalya kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya dola za Kimarekani 50,000 ambayo kwa pesa ya hapa nyumbani ni zaidi ya shilingi milioni 100. Bwalya alianza kuonyesha makali yake katika tamasha la Simba Day akipiga pasi tamu ya mwisho iliyokwenda kuzaa bao la Morrison. Ni moja ya wachezaji ambao wamevuta mkwanja mrefu katika usajili wa dirisha kubwa. Lakini tukiama kwa Carlos Carlinho, baada ya Yanga kumkosa Bwalya, walitua nchini Angola kumchukua Carlos Carlinho ambaye mwanzo wa msimu alikuwa mmoja ya wachezaji kipenzi cha mashabiki wa Yanga ambao walikaa uwanjani Lakini pia walikaa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa wingi katika siku mbili tofauti kumsubiri akiwasili. Uongozi wa Yanga baada ya kumleta nchini Carlinho walimsainisha ama alisaini mkataba wa miaka miwili usiokuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 70 ili kuwatumikia wananchi ambao walitokea kumpenda kabla ya kumwona akicheza hata mechi ya kirafiki. Chris Mugalu kutokana bado alikuwa na mkataba na timu yake ya Lukasa Dynamos ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Zambia, lakini maelewano mazuri ya viongozi wa juu Simba walitakiwa kulipa dola 70, zaidi ya shilingi milioni 140 kwa pesa ya Kitanzania ili kunasa saini ya striker huyo. Ni dola 70,000, dola 70,000 sana milioni 140 za Kitanzania. Lakini kutokana na Simba walikuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu, wala hawakutaka kulaza damu, walitoa kiasi hicho cha pesa na walikamilisha dili la mkongomani huyo ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza na nyavu katika nafasi chache za kufunga ambazo anapata pindi anapokuwa uwanjani. Prince Dube ana mambo na mabao 6 na ndio kinara wa mabao katika kikosi cha Azam. Usajili wake wala haukuwa na wa maneno mengi au kufuatiliwa na mashabiki wengi wa soka hapa nchini, lakini moto wake alokuwa akionyesha uwanjani kabla ya kuumia ni jambo ambalo lilikuwa likifuatiliwa na wapenzi wengi wa soka. Kitita cha pesa ambacho amekivuta kutoka katika kikosi hiko katika usajili wake ni si chini ya shilingi milioni 70. Tuisila na Mukoko kwamba wakongomani wawili wa Yanga Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe walisajiliwa na kikosi hiko kutokea AS Vita inayoshiriki ligi ya kuu nchini kwao. Nyota hao wawili walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili kwa kuwa walitoka katika kikosi kimoja. Usajili wao ulikuwa dola za Kimarekani 130,000 ambayo kwa pesa ya kibongo inakuwa zaidi ya shilingi milioni 300. Ukiachana na pesa hiyo za usajili ambayo ni mkwanja mrefu ambao nyota hao walivuta, wamekuwa wakichukua posho mara kwa mara kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata katika kikosi cha kwanza msimu huu. Uongozi wa Yanga kabla ya msimu kuanza uliweka hadharani watakuwa wakitoa posho kwa wachezaji wao kama watashinda michezo mitatu mfululizo, huku wachezaji hao ambao wametacheza watakuwa wanapata nyingi kuliko wale ambao watakuwa nje. Naam bwana, kutoka Talent Online TV niseme tu sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingi.